Habari yako na karibu darasani. Hii ni video namba 5B, na katika video namba 5B tutaenda kuzungumzia mambo mbalimbali ambayo yalifanywa katika au mabadiliko mbalimbali yaliyofanywa katika sekta ya kilimo wakati wa kumalizika kwa vita ya pili ya dunia, ambapo mataifa kama ya Uingereza pamoja na Ufaransa na mataifa mengine yalileta mabadiliko ya kiuchumi hususani katika sekta ya kilimo ili kuweza kuzalisha mazao ya kutosha na kufufua uchumi wao wa mataifa ya Ulaya. Na katika video hii tutamalizia na hoja zisizopungua tatu, ambapo kwenye video ya 5A tulizungumzia kuhusiana na change mbalimbali zilizokuja katika sekta ya kilimo, na hapa twende tukamalizie. Kwanza, to increase the size of land, kuongeza ukubwa wa maeneo au ukubwa wa ardhi za kilimo. Kwa hiyo kufikia miaka 1945 vilipomalizika vita vya pili vya dunia, ardhi ikawa inahitajika kwa kiwango kikubwa, hususan katika kuiendeleza ili kulima mazao mbalimbali. Kwa hiyo maeneo yote ambayo yalikuwa yana vichaka au yana machaka yalilazimika maeneo hayo kuweza kusafishwa machaka na kutanua ukubwa wa ardhi. Hata hivyo, wakulima wa Kiafrika waliamriwa na serikali ya kikoloni kuweza kutanua maeneo yao kwa kuweza kufyeka machaka mbalimbali ili kuweza kupata eneo kubwa la ardhi ambalo watalitumia kwa ajili ya kulima mazao ya kibiashara pamoja na mazao ya chakula. Hoja nyingine tunasema through land and crops experimentation, kupitia kutafiti ardhi pamoja na aina gani ya mazao yatakubali katika ardhi. Kwa hiyo serikali ya kikoloni iliwatumia several expert on agriculture, ilitumia watafiti mbalimbali wa kilimo ili kuweza kuitafiti ardhi pamoja na mazao ambayo yatatumika katika ulimaji wa mazao.